اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ikhwani fillah, ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shaaban na hata wale ambao ndio kwanza mnaingia, jambo la kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa rahma yake na utukufu wake, na hii ni ada yetu kuombeana kabla ya mwendelezo wa kipindi chetu, kutakiana maombi, kwa sababu sisi sote tuna matatizo. Sema tu wengine huwa hatusemi matatizo yetu, wengine huwa hatuyasemi yale matatizo yetu, lakini kwa kweli sisi sote tuna matatizo na kila mmoja na mitihani yake mbali mbali. Naam, siku moja nimeenda kuswalia msikiti wa Bahresa Chamanzi pale uwanjani. Sasa imamu wa msikiti Sheikh Talib alitupa kisa kimoja hicho. Naanza kucheka kabla sijakwambia na wewe mtazamaji. Ndio maana nikasema sisi sote tuna matatizo, ndio maana huwa tunaombeana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kisa anasema kuna bwana mmoja, yule bwana alikwenda msikitini kufanya, alikuwa ni imamu wa msikiti. Baada ya kumaliza swala na nini, imamu kasimama awaulize waumini wake, jamani, nani ambaye ana matatizo na mkewe nimsaidie? Kila mtu anamwangalia mwenzake, kila mtu yuamwangalia mwenzake. Kidume mmoja akasema, usinitanie wewe, kwa matatizo ninayopitia nyumbani mimi kwa mke wangu, wacha nisimame. Akasimama bwana. Aliposimama na mwingine akaona, mbona yule kasimama, hata yule kumbe na mtihani, na mimi ngoja nisimame. Wakajikuta nusu msikiti wamesimama, mara msikiti mzima wote wamesimama, wote wana matatizo na wake zao nyumbani. Allahu akbar. Ila kuna kuwa na utofauti wa matatizo. Huyu anasibiwa na hiki, huyu anasibiwa na hiki, huyu anasibiwa na hiki, huyu anasibiwa na hiki, lakini alimradi kila mtu ana matatizo na mkewe. Wakasimama msikiti mzima. Kuna bwana mmoja akakaa pembeni kule, watu wanamwangalia, yeye hakusimama, kaa chini. Bwana huyu aliyekopo huko nani? Au bwana mwenzetu hakusimama. Alhamdulillah, sema huyu kanusurika na matatizo nyumbani kwake, basi inabidi wakupongezwa huyu. Watu wamsogelea karibu, wanampa mkono kwamba umenusurika na matatizo ya nyumbani. Anasema kwamba mimi jamani, mnaonipa mkono nimeshindwa kusimama, nimepigwa na mke wangu mpaka miguu hii, mnaona nimeshindwa kusimama kwa sababu ya maumivu ya miguu. Subhanallah, yani mimi nina mazito zaidi kuliko hata nyie mliosimama. Allahu akbar. Sasa ndo kama yale tunapokuwa tunaombeana dua, lengo na makusudio kutakiana rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapenzi watukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala tuamuomba kwa rahma yake waliokuwa mahospitalini, amewatahini kwa maradhi mbalimbali. Allah Rabbu Jalla Jalalu tunamuomba wanyanyue. Wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatoa kwenda kutafuta riziki sehemu mbalimbali, ikiwa ndani ya nchi, nje ya nchi, tunamuomba Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye vitafutwa vyao. Wale waliokwenda kutoka asubuhi, wakitoka asubuhi kwenda kutafuta riziki na kurudi jioni, basi kwenye riziki hizo Mwenyezi Mungu twamuomba ajaalie watu hawa waweze kuwa na baraka katika riziki hizo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala watilie nuru katika hizo riziki. Kuna watu wanatafuta riziki wanapata, lakini pesa inapokwenda haba manthura, hakuna kinachofanyika. Kwa ajili hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatilie nuru wale walioenda kutoka kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya familia zao. Wale wenye migogoro kwenye familia, Mwenyezi Mungu ainyooshe, warudi wawe kitu kimoja. Waliokatana udugu basi waungane. Twamuomba Allah kwa rehema yake. Rehema ya Mwenyezi Mungu ina nguvu zaidi kuliko nguvu ya Ibilisi. Naam.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale ambao Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata wake, Mungu awajalie wapate wake wema. Wasiopata waume, Allah wajalie wapate waume wema. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa rehema yake na mapenzi, wale ambao wako katika hali ya ujauzito, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wajalie wajifungue salama, na wasioshika ujauzito Mwenyezi Mungu awashikishe, awajalie kupata ujauzito. Asiyekuwa na mtoto Allah ampe mtoto. Naam, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na watoto hao Allah kituruzuku, tujalie wawe watoto wema. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa rahma yake, mapenzi yake na utukufu wake, wale ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awape kauli thabiti. Mwenyezi Mungu awaghufirie makosa yao, awasamehe makosa yao, awajalie makaburi yao ya radhu min riyadhil janna. Rabbu Jalla Jalalu, tuomba na sisi tuliobaki atupe husnul khatima, atupe mwisho uliokuwa mwema, atupe mahaba bainana, mapenzi kati yetu. Naam, kwa ajili hiyo ndugu wapenzi watukufu, ama leo, ama siku ya leo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, nipo katika kujibu suali la mmoja kati ya watu ambao wameuliza masuala. Katika vipindi vilivyopita tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na habari ya nisfu Shaaban. Tukasema jamani, jitahidini kusoma kuwa karibu na hiyo siku, isikupite kwa amali. Na tukazungumzia sana kwenye Shaaban, watu wafunge, watu wasameheane, watu wapeane misamaha, wapeane mikono, watu watembeleane, wajuliane hali, ala kulli hali namna hivyo. Mmoja katika mtu ameniuliza swala, ambaye Maalim Shabani umesema tusameheane, je, na hawa wachawi je wanaotufanyia ubaya nao tuwasamehe? Nilishamjibu hilo swala, lakini nikasema pia sio mbaya kwa swali hili aliloliuliza na wewe ukapata nalo faida pia. Je, na hawa wachawi tuwasamehe? Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, mchawi ukimsamehe atakumaliza tu kabisa. Mchawi ukimsamehe atakumaliza. Ndio maana kwenye Uislamu na sheria ya Uislamu na zile dini zile nchi zinazofuata sheria au zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikithibitika mtu fulani ni sahir, basi hukumu yake Mtume alishasema hukumu sahir as-saif. Naam. Hiyo ndio hukumu ya mchawi. Yaani hukumu ya mchawi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ina maana anatakiwa auliwe. Mchawi sio mtu mzuri, changa hata hukumu yake ilivyokuwa ngumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hiyo katika zile nchi ambazo zafata sheria za Kiislamu au zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za masahaba, naam, ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in. Kwa ajili hiyo wewe ulioniuliza kwamba je, hawa wachawi tuwasamehe, ukishabaini fulani anakufanyia uchawi, usiache jino. Usiache jino kwenye amali, tandika tu na wewe hivyo hivyo, jisogeze kwa Allah, mkabidhishe kwa Allah. Naam, kama Allah anakupa nusura kwa kufanya adhkari kwa wingi, anakunusuru kutokana na wachawi, usije ukaacha. Mchawi sio mtu mzuri. Mchawi ni kama kucheka na nyani kwenye shamba la mahindi. Si umeelewa vizuri? Yaani mchawi kama kucheka na nyani kwenye shamba la mahindi, utaambulia mabua. Bimaana utafanyeje? Atakushughulikia tu. Kwanza waonekane hao watu wanakuja kwa tabia, anakuja kwa njia ya kivuli, anakuja kwa njia ya paka, anaweza kujigeuza njia ya nyoka. Kuna namna yoyote anajigeuza, ndege, bundi anajigeuza mchawi. Sasa mtu kiumbe wa sampuli kama hii, watu design kama hii, she usiache maombi mazito mazito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamwe. Mimi nimekusudia ni ile baina ya mtu, iliyokusudiwa hapa ni baina ya mtu na mtu, hawasemi, wamegombana, lakini sio wanga unakuja kuwangia kila siku. Mchawi anawanga mpaka mwezi wa Ramadhani. Naam, mwezi wa Ramadhani ni mwezi adhimu, ni mwezi mtukufu, mwezi ambao unatakiwa watu waregelee kwa Mola wao. Lakini wapi? Mchawi anaroga mpaka Ramadhani. Wewe usikii mtu mwezi wa Ramadhani mtu karogwa? Uje kusikia mtu mwezi wa Ramadhani kapatwa na shetani wa kijini? Naam. Wanasema Ramadhani majini wanafungwa, hakun wanafungwa kweli, lakini ni yale madude makubwa makubwa ndiyo yanayofungwa. Lakini vile vishetani vidogo vidogo vyote vinabaki, na ndio maana unakuta mtu anapandisha mwezi wa Ramadhani. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, swali letu alilotuuliza huyu dada yetu na ndugu yetu, basi nafikiri tumepata nalo faida na sote kwamba kwa mchawi usicheke naye.
Mshanifahamu vizuri eh? Mchawi ni kiumbe ambaye tayari kesha kufuru. Kesha kufuru. Kwa sababu miongoni mwa masharti yao uko ya kuwa mchawi ni masharti magumu sana. Chukue msahafu, katikati ya Qur'ani ukanyage, na uweke kinyesi, kusoma Qur'ani kinyume kinyume, kuandika Qur'ani kwa damu alhaidhi. Sahir, mchawi sio mtu mzuri, ndio maana hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni ngumu sana. Naam, kwa ajili hiyo ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba kwa ajili hiyo tushikamane kisawasawa kwenye wachawi, tusicheze. Tusicheze. Kama ulikopo unafanya surati Radi kila siku wasoma saba saba kwa ajili ya kujikinga na wanga, usiache. Kama kuna uradi fulani umeusikia ulikuwa unausoma kwa ajili ya kujilinda na wanga, usiache. Ukasema basi tena mimi hawa nawasamee, mwezi mtukufu tena unataka kuingia, sisomi tena dua hizi le, ndugu yangu. Kumsamee mchawi ni sawasawa na kumchekea nyani kwenye shamba la mahindi. Naam, wewe ukitumba kisogo atayamaliza tu. Kwa ajili hiyo ndugu wapenzi watukufu, tujikite kunako maneno ya Allah, tujikite kisawasawa. Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu atatusimamia kunako hilo. Haya, tunakwenda kwenye swali lingine. Dada yetu huyu anauliza, anasema Maalim Shabani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, ikifika mwezi wa Shaabani tunaona baadhi ya matabibu nao wakijinasibisha au ni matabibu pia wanaotumia Qur'ani na nini, naam, lakini tunaona wanafunga sehemu zao za tiba. Ije ikoje? Au mwezi wa Ramadhani haufai kutibiwa? Allahu Akbar. Swali zuri sana hili, na nilisubiria swali hili, watu wengi mnaweza mkaja kuniuliza hili swala, na nilijua lazima litatokea mtu ataniuliza hili swala. Je, kuna watu ikifika mwezi wa Shaaban wanafunga sehemu zao za tiba, na wengine hujinasibisha kwamba tunatumia tiba ya Qur'ani, lakini mbona ikifika mwezi wa Ramadhani wanafunga kama wanavyofunga waganga wale wa kienyeji viringe vyao, na yeye utasikia shekhe, Ramadhani hatufanyi tiba. Je, hii inakuwaje? Au mwezi wa Ramadhani haufai kutibiwa? Swali ametuuliza huyu dada yetu, mashallah, niseme mashallah, niseme mashallah tena. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, akujaze kheri, akufungulie kila la wewe uliouliza ili swali. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, hii mada hapa kidogo ni pana na nimeuchukua muda mwingi sana hapa katika kuombea na dua na katika kujibu suala la huyu ndugu yetu ambaye yeye ameuliza mwanzo. Naam, swali hili mimi naliweka kiporo kwa sababu lina maelezo marefu sana. Lina maelezo marefu. Kipindi kinachokuja insha Allahu Taala nitakuja kulifafanua kwa uzuri, kwa nini wanafunga vituo na kwa sababu gani yeye anajinasibisha na Qur'ani, na mara nyingine hujiita bana, sisi tunasomea ruqya hapa, sisi tunasomea ruqya hapa. Kwa nini mwezi wa Ramadhani wanafunga tiba? Yani hawafanyi, na hali ya kuwa huo ndio mwezi wenyewe iliyoteremka Qur'ani. Kwa sababu gani wao wanafunga? Na kwa nini waganga wao wanafunga kabisa? Hawa hatuwajaji sana kwa sababu ni matabibu wa kishirikina. Na kabisa nakwambia mimi bana napandisha jini kichwani ndio natibia. Yaani hilo halina mjadala. Hatuwajaji sana hawa. Tunaowajaji ni hawa ambao wanajifanya wanatumia Qur'ani, lakini ukifika mwezi wa Shaabani wanafunga vilinge vyao, wanajiandaa na Ramadhani, wanafungua Shawwali mosi, ndio wanaendelea na masala ya tiba. Na huyu mtu yuwajinasibisha yeye ni mtu wa Qur'ani. Hii ikoje? Swali zuri sana kwa kweli alilotuuliza, tutakuja kuliweka sawa kipindi kijacho. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nyuma hapa kwanza tuna Ibtalu Sihri. Allahu Akbar. Hapa tuna mafuta Hizbul Bahari. Ndugu yangu nikwambie kitu, kuna dawa ya radi. Ile dawa ya radi ipo. Dawa ile si mchezo. Ile dawa inaponyesha kuna maradhi fulani hivi. Kuna maradhi fulani hivi, sihataji jina. Itafute dawa ya radi Sheikh. Kabisa, wewe itafute dawa ya radi alafu itumie. Alafu itumie, alafu utakuja kuniambia Maalim Shabani umesema kweli. Kiboko ya mashetani inaondoa uchawi. Akili, kama mtu amepoteza akili za kijini, sio yule aliyozaliwa kilema wa akili toka mdogo, Allah amemuumba hivyo, amemtahini kwa hivyo, hatumzungumzii huyu. Yule ambaye alikuwa amezaliwa vizuri, kapatwa na jini, amekwenda majini, majini amemshika, amemshika mpaka kawa kama chizi, akili zake haziko sawa. Akitumia radi kwa muda wa miezi mitatu, akili zake zinarudi.
Hakika akili zake zinarudi. Radi hiyo hiyo inatumia, kuna maradhi fulani watu wanasema mtu maradhi ya uponi, tumia dawa ya radi alafu utakuja kuniambia. Ndugu mtazamaji, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, msimamizi wetu wa vipindi Hamisi Ibn Kimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.